Bwana, movie yetu inaanzia hapa. Ni asubuhi na mapema. Tunaoneshwa huyu mrembo jina lake anaitwa Von akiwa anaamka anajinyosha uchovu hapa na pale na nini, anaingia bafuni kupiga mwili wake maji, kisha anaingia zake jikoni kuandaa breakfast. Akatoka kujinyosha nyosha na nini, akakutana na huyu kijana kazi yake ni kuangalia usalama wa hapa, anaitwa Faruk. Faruk akamwambia Von kwamba umepata bwana jirani yako. Von akasema oh, nimepata jirani, ni mtu poa lakini. Faruk akasema ni mtu poa, hana shida kabisa. Baadaye Von akaingia zake kazini, anafanya kazi ya uchoraji. Hiyo ndo kazi ambayo inamweka mjini na anaifanyia hapa hapa nyumbani anapoishi. Baadaye akiwa amelala, Von bwana akawa anasumbuliwa na mziki mkubwa sana kutoka kwa huyo jirani yake mpya. Von bwana akawa ameamka pale kitandani kwenda kumwambia apunguze mziki. Kafika akagonga mlango, mlango umefunguliwa, atoka mwamba. Jamaa anaitwa Jack. Mchizi akajitambulisha kwa mtoto kwamba mimi naitwa Jack. Von akasema naitwa Von. Punguza sauti yako ya muziki, unakera majirani wewe. Mchizi akafanya kama alivyosema mtoto wa kike, akapunguza sauti yake ya muziki, akamwambia hapo vipi? Mrembo bwana akasema usifanye hivyo tena siku nyingine kwa sababu ni kero kwa majirani. Kisha Von akawa ameondoka pale. Mchizi akabaki tu anamcheki mtoto wa kike. Kesho yake kuna huyo mrembo bwana akaja kumpa hai Jack. Sasa anapiga kelele kweli kweli kwamba bwana hii nyumba ni nzuri na nini, katokea kuipenda sana. Sasa wakiwa pale sangapi Von asiibuke hapa. Akasema wewe unapigaje kelele kwenye nyumba za watu wewe? Jack bwana akamwambia mgeni wake kwamba ingia ndani, wacha niongee na huyo. Von akamwambia Jack, hebu kuweni na heshima bwana, mnakera majirani, mnapigaje hivyo kelele? Kisha Von akawa ameondoka pale. Baadaye Von ana rafiki yake anaitwa Kachi, akawa amekuja kumpa hai hapa. Sasa akiwa hapo anapiga story bwana, Von akamsimulia Kachi kuhusiana na huyu jirani mpya. Sasa wakiwa pale bwana, sangapi mziki mkubwa huko kweli kweli uko unaendelea. Kwenye chumba cha Jack leo kuna party. Von kapewa mwaliko akaukataa. Sasa rafiki yake hapa akawa anamwambia kwamba kwa nini usiende kwenye hiyo party? Von bwana akawa ameamka pale kwa hasira kweli kweli, kakerwa na mziki ambao unapigwa kwenye chumba cha Jack. So anaenda kuambia wazime huo mziki. Wakafika wakagonga mlango, mlango ukafunguliwa, wakazama ndani. Von akasema jamani, acheni kupiga huo mziki. Jack bwana sakamuona Von, so akamfuata kumkumbatia kwamba mrembo kaja kwenye party. Von akamsukuma. Akasema mimi sijaja kwenye upumbavu. Von bwana akawa amemuona Faruku. Akasema Faruku na wewe uko humu? Von bwana akaomba sana mziki upunguzwe lakini hakufanikiwa. So akawa ameondoka mle kwa hasira kwelikweli yeye na rafiki yake. Kesho yake Von akiwa hapa anafanya kazi zake, mlango wa nyumba yake uko unagongwa. Kaenda kufungua ni Jack. Jack akazama ndani bwana. Von akasema sijakualika wewe hapa. Jamaa akavuta kiti akakaa. Kamwambia njoo tukae tuzungumze. Von akasimama tu anamwangalia mchizi. Mchizi akasema kwamba mimi nimekuja hapa tuzungumze, tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukaishi kwa wema sisi kama jirani na kuvumiliana kwenye hali zetu zote bila kukerana. Von ikabidi akae chini amsikize mwamba. Mwamba bwana sakahama kwenye kiti chake akahamia pale kwenye sofa ambalo kakaa Von. Kamwambia kwamba sikiza nikwambie, hatuna haja ya kugombana kila siku sisi. Sisi ni watu wazima. Na naomba unisamehe sana kwa kile ambacho kilitokea siku ya jana, lakini mimi sitaki tena kuendelea kukukera. Unaonaje kama ukinipa namba yako ili uwe unanitumia meseji pale ambapo labda mziki unakuwa umezidi au kuna kelele mle ndani kwangu? Hauna haja ya kuja kugonga mlango wangu tena, unanitumia tu meseji pale na nini narekebisha. Von akafikiria akaona ni point. Akasema basi mimi ndo nachukua namba yako na nitakutumia meseji pale inapobidi. Mshikaji akampa namba yake mrembo. Kisha Jack akasema kwamba Von, unaonaje kama ukipata muda angalau tukaja tukapata kinywaji mimi na wewe tukabadilishana mawazo, tukajijua zaidi kama majirani. Von akasema oh, kwa hiyo unahisi mimi ni mtoto eh? Kama unadhani kwamba hata siku moja tutafanya mapenzi mimi na wewe, futa akilini mwako. Jack akasema oh, nikuulize kitu. Mara ya mwisho wewe kufika kileleni ni lini? Kushikwa na mwanaume mwenye mwili zake ukagaragazwa kitandani vizuri ukapewa unachokitaka, mwisho wako ni lini wewe? Von akamwambia Jack, toka ndani kwangu. Jack bwana akanyanyuka pale, lakini kabla hajatoka akageuka kwa mrembo akamkisi, kisha akakimbia mle ndani. Von bwana akabaki pale haamini kila ambacho ameambiwa na Jack. Kesho yake Von akiwa hapa kwenye swimming pool, Jack bwana akawa amekuja hapa akataka kushika paja la mtoto. Von akamwambia we usijaribu, kwanza sina muda wa kukaa na kuanza kuongea na wewe hapa, naomba unisaidie kunyanyuka. Jack bwana amemshika mkono Von, kumbe Von bwana anataka kumdumbukiza Jack kwenye maji. Basi wakawa wamedumbukia wote pale. Sasa wakiwa kwenye maji, si wakaanza kucheza bwana, wanarushiana maji na nini. Kesho yake Von akaingia zake mazoezini, akakutana na Jack hapa. Jack akamwambia Von, unaonaje kama tukikimbia kwa pamoja? Von akasema sitaki kampani yako, kila mmoja ashika 50 zake. Du! Kisha mrembo akaondoka pale. Jack akabaki tu anasema we ni mzuri kweli kweli, napenda hilo bode lako na nini. Baadaye Jack bwana akawa amekutana na Von hapa. Jack akamwambia Von kwamba sasa Unaonaje kama nikija kukutembelea baadaye kuona kazi ambazo unazifanya na nini, maana nimesikia we ni mchoraji mzuri sana. Von akasema oh, hicho tu basi unakaribishwa. Basi muda wa jioni Jackie bwana akiibuka hapa kwa Von. Von bwana akampeleka kwenye kazi zake. Jackie akamsifia kweli kweli mrembo kwamba anajua kuchora balaa. Jackie bwana akamwambia Von kwamba mimi nina ofa moja, nataka tufanye kazi. Nataka unichole uchi, utupu wa mnyama. Von akasema hakuna shida, cha msingi ni makubaliano tu. Von bwana yuko tayari kwa kazi yoyote ile, ili mradi umefika makubaliano. Von akamwambia Jackie kwamba na mimi pia nimesikia kwamba wewe ni mpiga picha mzuri sana, so naweza kuona kazi zako? Jackie akasema ya, naweza nikakuonesha hata sasa hivi. Basi mshikaji akafuata laptop yake hapa akaja kumuonesha mrembo kazi zake. Sasa Jackie akamgusia mrembo kwamba mimi nakupenda sana Von, nimetokea kukuelewa sana, naomba niwe na wewe. Von akamwambia Jackie kwamba mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe, mwanaume ambaye sio mwajibikaji. Mimi nataka mwanaume anayejitambua, mwajibikaji. I say Jackie alichukia kweli kweli kusikia kwamba eti yeye sio mwanaume mwajibikaji. Von anataka mwanaume mwajibikaji. Jamaa akanyanyuka pale akafungua mlango wake kisha akamwambia Von aotoke mle ndani kwake. Von bwana akanyanyuka akatoka ndani kwa mchiza ambako alikwenda kuangalia kazi zake, akarudi ndani kwake. Akiwa hapa Von akafikiria akaona da, mbona kama kamkwaza mchizi kumwambia kwamba yeye sio mwanaume mwajibikaji, ajitambui na nini. Von bwana akachukua simu yake akatuma meseji kwa mchizi kwamba amsamehe kwa sababu jamaa ametafasiri vile ambavyo Von hakumaanisha, lakini Jackie hakujibu chochote, akakaa kimya. Kesho yake Von akachukua picha ambayo Jackie alisema kaipenda na atailipia, so Von akaona hapa nimpelekee ili nipate hata nafasi ya kumuona. Jackie akatoka, Von akajaribu kumsemesha pale, lakini jamaa hata hakuwa na mudi kabisa wa kuongea na Von. Akachukua picha yake na kuondoka pale. Baadaye Von akiwa kwenye kazi yake, ndani kwa Jackie kukawa na mziki mkubwa kinyama, alafu kuna warembo hapo alikuwa akipiga picha. Von bwana akaja humu kwa Jackie, kakuta Jackie yuko busy kweli kweli kupiga picha hawa warembo. Von akasema, Jackie punguza mziki, makelele bwana. Jackie akajibu, sasa mwanaume nisiyejitambua kama mimi unawezaje kuniambia nipunguze mziki? Von akasema, Jackie hebu acha mambo yako bwana, punguza mziki. Jackie sasa kwani anaelewa, yuko busy kweli kweli kupiga warembo wake picha. Baadaye rafiki yake Von Kecha akawa amekuja hapa kwa Von. Von bwana akamsimulia situation ambayo inaendelea kati yake na Jackie. Sasa Von ana kama mwaka mmoja hajawahi kukutana na mwanaume kimapenzi. Kecha akamwambia kwamba hivyo unajua pia hilo ni tatizo sana eh? Inabidi ufanye namna upate mpenzi. Von akasema ni kweli, lakini sasa nataka mwanaume mwajibikaji na sio wanaume tu hao mabrazameni wa mjini. Kesho yake asubuhi Jackie bwana alikuwa hapa kwenye swimming pool, yuko anapata maji na nini, yuko na mrembo mmoja hivi anaenjoy naye hapa. Sasa Von yeye asubuhi hii akawa anakuja hapa kwenye swimming pool apate maji kidogo. Mbele yake anamuona Jackie yuko na mrembo anaenjoy hapa. Ikabidi bwana airisha arudi alikotoka. Jackie bwana akamfuata Von, akamwambia vipi? Mbona umeniona niko pale na yule mwanamke umeairisha kuja pale? Unaona wivu eh? Von akasema nikuonee wivu eh kama nani yangu? Nikuonee wivu kwa lipi? Jackie akamwambia wewe unaona wivu wewe. Von akaona hapa anapoteza muda akaondoka pale. Alipofika ndani, Von anaonekana ana hasira kwelikweli, akavuta waya kwa rafiki yake Kech. Akamwambia Kech, nahitaji mwanaume wa one night stand leo. Von ameona bora akapunguza upwiru tu kwa sababu Jackie hamuelewi. Baadaye nyakati za jioni, Von yuko hapa bwana anajiandaa na nini ili aende sasa huko kwenye one night stand yake. Tayari kashaandaliwa na rafiki yake Kech, mtu wa kumtolea upwiru. Sasa akiwa pale anajiandaa, mara ghafla bwana umeme ukakata. Alafu nje kuna bonge la mvua radi kama zote. Sasa Von kutoka nje ikawa ni ngumu kwa sababu kwanza hajajiandaa, alafu umeme umekata na nje kuna mvua ya hatari. Sasa akiwa pale peke yake yuko anaongea na rafiki yake Kechi kwenye simu, Jackie bwana akawa amekuja hapa kwa Von. Jackie akasema, Von, huwezi ukakaa humu ndani peke yako alafu umeme umekata, twende kule kwangu mimi nina umeme wa sola. Sasa kwenye simu ya Von, Kechi akawa anasikia yale mazungumzo yote ambayo Jackie anamwambia Von. Kechi akasema, Von, Jackie uko sawa kabisa, huwezi ukakaa humo ndani peke yako, nenda kwake kwa sababu yeye ana umeme wa sola. Von akafikiria akaona kweli bwana, siwezi kukaa humu ndani peke yangu. So akakubali kwenda kwa Jackie. Walipofika ndani kwa Jackie, Jackie akampa mtoto wa kike chai atoe baridi na nini. Jackie akamwambia Von, hivyo unajua we ni mzuri sana, ukipata mpiga picha mzuri kama mimi, aisee picha zako zitakuwa ni kali balaa. Von akasema, Jackie hebu acha kunijaza bwana. Jackie akasema kweli sikujazi. Basi wakaanza zoezi la kupiga picha pale, mapozi kama yote na nini. Basi bwana, baada ya pale Von akamwambia Jackie kwamba anataka kuoga kwa sababu umeme ulikata kabla hajaoga. So Jackie akamchukua Von akampeleka chumbani kwake ili mtoto wa kike aoge. Yaani huu usiku bwana mpaka kuja kuisha hapa lazima kieleweke. Nje mvua kubwa inapiga.
Baada ya Von kuwa amemaliza kuoga, akaja hapa wakakaa na Jackie kuanza kuangalia movie. Sasa wakiwa pale, Jackie akamuuliza Von kwamba ulikuwa umeshakula? Von akasema hapana, nilikuwa sijala. Wakahamia jikoni kwenda kupika ili wale. Walipomaliza kula wakarudi tena kwenye movie. Bado hapajakucha, ni usiku wa manane, nje mvua inapiga. Basi wakaanza pale mazungumzo. Jackie akamuuliza Von kuhusu familia yake, Von pia akamuuliza Jackie kuhusu familia yake, kila mmoja akatoa historia yake pale. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, Jackie bwana akaona nisiwe mzito. Ikabidi bwana ajimalize tena kwa mara nyingine tena kwa Von. Kamwambia Von, naomba nafasi ndani ya moyo wako. Nakupenda sana Von. Nahitaji uwe mwanamke wangu na kuhitaji katika maisha yangu. Von bwana awamu hii hakuwa mzito sana kumpokea Jackie kwa sababu ndo hivyo, amechoka pia kukaa single. Amekaa single kwa takribani mwaka mzima sasa. Kwa hivyo akaona bora tu amaccept Jackie ili aingie naye kwenye mahusiano. Basi usiku ule makisi akatembea na nini, rasmi Jackie na Von wakaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kumekucha asubuhi, Von yupo kwenye kitanda cha Jackie. Akaamka akatoka, anamkuta Jackie yuko jikoni anaandaa breakfast. Jackie akamtayarishia mtoto wa kike breakfast. Baada ya kupata breakfast, Von akachukua mizigo zake arudi kwake. Jackie akamwambia Von kwamba baby, kwa sababu hawa ni wapenzi sasa, unaonaje kama jioni nikikutoa out? Von akasema hakuna shida baby. Jioni ilipofika, Von yuko hapa anajiandaa, kisha bwana akatoka pendeza kweli kweli. Jackie aka appreciate mtoto wa kike kawaka balaa. Jackie bwana akachukua mali yake na kwenda out. Na hapo ndo mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Charles to Come.